Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini uko salama kabisa. Ninakukaribisha tena katika session yetu ya pili ya kulinda utambulisho wako. Jumapili iliyopita nizungumza kwa sehemu, lakini nimeona nisipeleke mbali, nimalizie sehemu ilikuwa nimebakiza kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanafuatilia ili waweze kumalizia yale ambayo nimeyazungumza. Tulizungumza Jumapili juu ya kulinda utambulisho wako, protecting or preserving your identity. Specifically nazungumza utambulisho gani tutaona, lakini tuliangalia baadhi ya vitu ambavyo leo nitavirudia baadhi, alafu then tutajenga kuanzia hapo. Nyakati zote katika ulimwengu utambulisho ni jambo la msingi sana, na utambulisho wako unaenda zaidi ya jina. Utambulisho unaenda zaidi ya jina. Ukisikia utambulisho wa mtu unavyotambuliwa ndio inaoamua utakavyofikiri, utambulisho wako unaamua utakavyotenda, mtazamo wako wote juu ya maisha, juu ya Mungu na kila kitu. Lengo la kwanza la ulimwengu, nikizungumza kuhusu ulimwengu, nazungumza mfumo usio wa kiungu, ni kudeal au kuvuruga utambulisho wako ili usiwe sawa. Na tukaangalia kwa mifano kadhaa ya namna ambapo utambulisho usio sawa unaweza kuwa induced kwa mtu, hata kwa mwamini, na ule utambulisho unaanza kuderive namna atakavyo act, namna atakavyotenda. Utambulisho nilisema juzi pia, utambulisho unaopokea ndio unaoamua, unaokubali na kupokea ndio unaoamua namna utakavyohisi, namna utakavyotenda. Katika jamii zetu leo ukisikia tu mtu ametumia jina kama mimi ni superwoman, tayari kuna connotation fulani unaisikia kwenye yale maneno kuhusiana na kufikiri, kuhusiana na kutenda. Ukisikia mtu anasema we ni Mchaga, kuna vitu fulani vinaanza kutembea, lakini like kuna vitu mtu anavitarajia kuona ukivifanya. Akisema we ni Masai, hata kama hujavaa rubega, lakini ni kwa sababu either kuna action umefanya au kuna mentality umedisplay. Au mtu akisema tu bila shaka we ni Mpare. Sasa hiyo yote ni mifano ya utambulisho. Hata kwenye status za kijamii na za kiumri, ukiambiwa tu yaani huyu mtu ni Gen Z, kuna vitu fulani jamii inaanza kutarajia kusema hawa ni millennials. Wenzizo tunakuwa sisi tunaitwa millennials. Hawa ni millennials. Kuna vitu wanaanza kutarajia kutoka kwenye huo utambulisho ambao umetaja, kusema yule ni mzee tu. Kuna kitu unatarajia kusema wewe ni kila kitu unachoitwa, unapoitika kuna matarajio kwa anayekuita, lakini wewe mwenyewe uliyejiita au uliokubali. Kwa lazima sasa dunia inasafa matatizo mengi kwenye eneo hilo. Kuna mifano mingi tu. Kwa mfano kwenye mambo ya nyota, ukisikia mtu akisema mimi nyota yangu ni samaki au nyota yangu ni nge, tayari kuna vitu, nyota yangu ni simba. Huo pia ni utambulisho. Watu wana act hatua fulani. Kuna wakati nikiwa mdogo nilikuwa nafuatilia nyota. Kitu kilichofanya nivuruga kabisa ni kwa sababu nilisoma magazeti mawili yanayozungumza nyota yangu. Nikaicheki ile nyota, nikacheki nyota nyingine. Nyota ya kaa, nyota ya kaa. Huyu anasema usitoke nje leo, huyu anasema tena nini, huyu anasema usifanye hivi, huyu anasema, nikaona this is a great confusion. Lakini wakati huo kuna watu walikuwa wanaishi hizo nyota, wanaishi hizo vitu. Wanaanza kuishi. Sasa nani aliyetengeneza hivyo kwamba wewe leo nyota yako ni nge, hutakiwi kutoka nje? Nani aliyekuambia wewe ni sanguine? Sanguine mnaropoka ropoka, au anakuambia labda phlegmatic nyewe mnakuwa hivi, au watu wa haiba fulani iliyotengenezwa nyie ni wa kujiua kirahisi, au unaambiwa hizo zote ni identity ambazo zinasafa kupambana na mfumo wa kimungu ambao Mungu ameweka juu ya utambulisho. Ukiambiwa mtu akisema tu huyu mtu ni Mhehe, kuna kitu unachotarajiwa kukifanya, watu wameweka anticipation, huyu Mnyakyusa, kuna kitu anachotarajia. Kwa hiyo ukishasikia, unajua sisi Wanyakyusa, sisi wa Masai, sisi Wachaga, yote ni utambulisho. Kuna wakati nilienda akasema hicho ulichokifanya hiyo ni kwa sababu wewe utakuwa Mtanzania wewe, utakuwa Mtanzania wewe. Kwa hiyo kuna vitu unaanza ku anticipate, kuna vitu unaanza kuvitarajia, kuna vitu vinaanza kukumove kwenye kuact. Kwa hiyo kuna watu wana hasira, sio kwa sababu Mungu amewapa hasira, ni kwa sababu ameambiwa watu wa aina yako wana hasira. Kwa sababu ameambiwa watu wa aina yako ni wakorofi. Kwa sababu ameambiwa watu mpaka wakati mwingine muonekano, unene, Muonekano wa hali ya kichwa, muonekano wa nywele, macho, vyote hivyo vinatumika kutengeneza identity. Sasa ukiona hivi vitu vyote inatengeneza human confused identity. Watu wanakuwa na mvurugano kuhusu utambulisho wao, hawajui kama hichi ninachokifanya kiko sawa, hichi ndicho ninachotegemewa kufanya. Lakini katika mazingira yote hayo, neno la Mungu, narudia tena, neno la Mungu ndio lina shape mtazamo wako kuhusu utambulisho wako. Neno la Mungu lina shape mtazamo wako kuhusu wewe ni nani. Neno la Mungu lina shape mtazamo wako kuhusu unaweza kufanya nini na huwezi kufanya nini, unatakiwa kufanya nini, unatakiwa kufanya nini. Neno la Mungu lina shape hisia zako. Neno la Mungu lina shape matazamio yako na matarajio yako katika maisha. Neno la Mungu lina shape vitu utakavyovifanya. Sasa Mungu hana confused identity. Katika Kristo ametupa identity moja ambayo inatusaidia na inatuelekeza namna ya kuact kwa namna ya kiungu. Kwa mfano, ukisoma katika waraka wa kwanza Yohana, ukitaka ulimwengu kutambulisha utapotea mapema, kwa sababu ulimwengu hauko kwa ajili ya kukutambulisha wewe, uko kwa ajili ya kuimpose identity mpya, kukupa utambulisho mpya ambao huo utambulisho unaweza kabisa na mara nyingi haufanani na utambulisho wa Mungu na utambulisho wa Kristo. Nitakuonyesha baadhi ya vitu hapa kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema tazameni. Ukiona Biblia inasema tazameni, maana yake inakutaka upay attention, uwe makini, uangalie, usichukulie poa, usichukulie kawaida. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Angalia, wana wa Mungu ni utambulisho. Wana wa nani? Wana wa Mungu. Mimi ambaye na baba yangu Melayeki, wewe ambaye una baba yako, pia una utambulisho superior katika roho, katika Mungu, mwana wa Mungu. Hicho ni kitu cha msingi sana. Mimi ni mwana wa Mungu. Anasemaje? Tazameni alipotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anasema ndivyo tulivyo. We are not confused about that. Hatuchanganywi kuhusu hiyo. Ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu, hatuvurugikwi. Hatuna identity crisis. Hatujavurugwa kuhusiana na sisi ni nani. Mwana wa Mungu. Kwa kabla hujawaza kufanya chochote, unatakiwa uwaze kama wewe ni mwana wa Mungu. Huna confused identity. Wewe ni mwana wa Mungu. Asemaje? Na ndivyo tulivyo, kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Kwa usitarajie, angalia neno haututambui, maana yake huo utambulisho ulimwengu hauna juu yako. Wewe ni mwana wa Mungu, ulimwengu hauna huo utambulisho. Haujui ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haujui hata unaweza kufanya nini na huo uwana wako katika Mungu. Haujui ya kwamba Mungu alifanya nini wewe ukaitwa mwana wa Mungu. Hata ili pendo hawalifahamu. Unapotaka ulimwengu, ana falsafa wa ulimwengu, fikra za ulimwengu, mifumo ya ulimwengu na kijamii kwa ujumla, itengeneze mtazamo wako na uwezo wako, umeanza kuanguka kwenye uhalisia kuhusiana na utambulisho wako. Wapenzi, Mungu ametupenda. Hili ndilo pendo. Tazameni, hili ndilo pendo. Tazameni ni pendo namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Hapa azungumza kama mwamini akiwa mwanasiasa atambulika kama mwanasiasa? Hapana. Hii identity ya kuwa mwana wa Mungu. Anaweza kama mfanyabiashara na akatambulika, lakini huko kuwa mwana wa Mungu ulimwengu hautambui. Anasema mstari wa pili anasemaje? Sasa wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua kwamba atakavyodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Anachukua utambulisho wetu kama ni utambulisho wa Kristo. Sasa ni vizuri kujua utambulisho wa Kristo ni upi pia, na utambulisho wa Mungu ni upi pia. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumeyaangalia juzi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukishaitwa mwana wa Mungu, maana yake una asili ya Mungu ndani yako. Mungu mwenyewe yukoje? Kwa nini? Kwa sababu tunapaswa tuenende sawasawa na asili yetu ambayo ni asili ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo inatufundisha juu ya mwenendo wetu. Anasema hivyo 5:1 wa Efeso. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, naye akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Asemaje? Hivyo mfuateni Mungu. Ukisoma kwenye Kiingereza anasema be ye followers of God as dear children. Be ye followers. Neno followers pale au wanaomfuata Mungu. Kwa lugha rahisi imetumia neno mimetes, ambayo tunapata neno la kawaida la Kiingereza to mimic. Kumimic ni kuiga, ni kukopi. Kumimic ni pale ambapo kama wanajeshi wanavaa nguo zinazofanana na msitu, wakiwa kwenye msitu huwezi kuwatambua, wana camouflage, wanafanania yale mazingira yao. Ni kama ambavyo kinyonga akienda kwenye mazingira, anagusa yale mazingira, ana mimic yale mazingira. Kwa hiyo tuna mimic au tunamwiga Mungu kama mwenendo wetu. Kwa lazima ufahamu wa Mungu yukoje ndio utangulie ili tujijue sisi nani, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Tunaweza kufanya nini inategemea baba yetu anaweza kufanya nini. Kwa hiyo mtu ambaye ana confused identity ya Mungu anakuwa na confused identity ya self. Narudia tena Kiswahili, mtu ambaye anavurugwa na ufahamu wake kuhusu na utambulisho wake kuhusu Mungu, anavurugwa na anakuwa na utambulisho uliovurugwa kuhusu yeye ni nani. Kumbuka huyu ni mwana wa Mungu, anatakiwa mfuate baba yake. Sasa ngoja ni pause kitu alafu baadaye tutadili nayo huko mbele. Kwa mfano, mtu akisema Mungu anaua, basically huyo ni baba yako. Na hapa inasema mfuateni Mungu, be mimetes igeni. Kwa kama tunafundishwa kwamba Mungu ni katili, inaanza kudisplay picha ya kwamba mimi nisipokuwa makatili inakuwa simuigi baba yangu. Hata mtu asiposema hivyo, lakini ndani yake utaona akiwa na hiyo mentality. Anaweza asiseme, lakini kwenye maombi yake atataja, nafyeka, naua, naangamiza. Atatumia na mistari kadhaa kwenye Biblia, wawe kama makapi, malaika wa Bwana, siku zao siwe chache, wafanyiwe vitu kama hivi vinaanza kusemwa kwa sababu watu wana confused identity ya Mungu yukoje, na kwa sababu hiyo wana confused identity ya kwamba wao ni nani. Wanakuwa wamechemka katika utendaji wao kwa sababu wamechemka katika ufahamu wao kuhusu Mungu na matokeo yake kuhusu wao na matokeo yake mwenendo wao. Kwa ufahamu sahihi kuhusu Mungu ndio unaoleta mwenendo sahihi wa mwamini. Narudia tena, ufahamu sahihi kuhusu Mungu, namba moja, unaleta ufahamu sahihi kuhusu sisi ni nani katika Mungu na tunaweza kufanya nini, na matokeo yake yanatuletea ufahamu sahihi ya nini tunapaswa kufanya, kuanzia na nini tunaweza kufanya. Kwa sababu tunajua tunaweza kufanya A, tutafanya B na itakuwa mwenendo wetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo unaweza tukaambia watu mfuateni Mungu, Mungu gani? Ufahamu wao kuhusu Mungu ukoje? Kwa hilo ni jambo la msingi sana, na tuliangalia baadhi ya vitu vya kutusaidia kuhusiana na utambulisho wa Mungu. Ukipita kwenye Yohana 1 kuhusiana na Yesu, Yohana 1 kuhusiana na Yesu ambao tulipita kidogo huko juzi. Yohana 1 mstari wa 18 anasema 1:18 Yohana anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Maana rahisi au mstari anasemaje? Hakuna mtu anayemfahamu Mungu aliyekuwa na, wakati anaandika Yohana, hakuna mtu aliyekuwa anamfahamu Mungu vizuri isipokuwa mwana ambaye amekuja kumdhihirisha. Neno kumfunua pale ni kumdeclare him. Haijatumika neno ku reveal, hapa imetumika declare. Declare ni kumtangaza watu wamfahamu. Actually kwa maana ya kwa mwenendo wake wote na kwa maisha yake yote na kwa misemo yake yote. Ndio maana ya neno declare pale au kumfunua. Kwa sababu neno la Kigiriki exegomai. Exegomai ni kuelezea jambo au kumuelezea mtu. Sasa Yesu hakuja kumuelezea Mungu kwa maneno, amekuja kwa kumuishi Mungu, kumuonyesha watu Mungu alivyo, kutoa utambulisho wa Mungu alivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni Mungu kweli. Unajuaje? Kwa sababu ukianza juu inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, mstari wa kwanza Yohana 1, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa Yesu ni Mungu katika mwili. Unajuaje? Mstari wa 14 anasemaje? Mstari wa 14 anasema naye neno ambaye ni Mungu alifanyika mwili.
Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema huyu neno ambaye ni Mungu alifanyika mwili akamdisplay Baba aliyejaa neema na kweli. Utukufu wote wa Baba ulikuwa ndani ya mwana. Kwa lugha rahisi, hakuna kilichopunguka ndani ya Yesu ambacho kiko ndani ya Mungu. Nikisema Yesu anaweza kufanya 1 2 3, ni sawa na kusema Baba anaweza kufanya 1 2 3 au Mungu anaweza kufanya 1 2 3. Kwa nini? Kwa sababu mwana amekuja kumfunua Baba, amekuja kumdeclare, amekuja kuexegomai Baba alivyo, ili tusitembee tena katika giza la kutomjua Baba. Kwa mtu yeyote anayemjua Yesu vizuri anamjua Baba. Sasa lengo letu ilikuwa ni kumjua Mungu kwa sababu tunatakiwa tumfuate yeye, tuwe tumimiki yeye, tuwe mimetes wa yeye, tufanye mimeteo, tuige anavyofanya. Sasa ili tuige anavyofanya, inabidi tumjue anafanyeje. Kuna wakati kwenye Luka wanafunzi wa Yesu walitaka kuita moto mahali na wakataka kuchoma, na walipopita Samaria, Yesu alitafuta mahali pa kukaa, wakakataa kumpa nafasi ya kukaa. Wanafunzi wake walichokifanya ni kumwambia Yakobo na Yohana akasema, tuachie tu tuite moto tuwaonyesha hao watu wa Samaria waliokunyima pa kulala. Baada ya kutaka kufanya hayo, Yesu alichokufanya akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ninyi. Nyinyi mtaka kuangamiza, lakini mimi sina mpango wa kuangamiza. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Mungu linatakiwa kufunuliwa. Na walikuwa wanamwiga kabisa hiyo, wanasoma kabisa maandiko. Walikuwa wanamwiga Elia. Kwa unaweza ukasoma maandiko vibaya na ukatoka na impression mbaya kuhusu Mungu kwa sababu hujafundishwa vizuri. Sasa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo akawaambia, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Mwana wa Adamu ambaye amekuja kumwakilisha Mungu na kumdhihirisha Mungu, amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sasa kama 100% ya tabia ya Mungu ndani ya mwana, ina maana mtu anayemfahamu mwana akasema mwana hawezi kuangamiza, ina maana Baba hawezi kuangamiza kama inavyofikirika au inavyosomwa vibaya. Unajuaje? Ukirudi kwenye Yohana hiyo hiyo sura ya 3 utaona kabisa Yesu akijitambulisha kama mwana aliyetumwa na Baba, sio kuharibu au kuangamiza ulimwengu. Angalia 3:16 ambao tumezoea kusoma, tutasoma mpaka mstari wa 18. Anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ameanza na neno aliupenda ulimwengu. Kwa tabia ya Mungu ni kupenda, na anaupenda ulimwengu. Kama unakumbuka tuliposoma pale kwenye kumfuata Mungu ni kwa sababu alikuwa anafundisha upendo. Ukisoma hiyo kuanzia hiyo tutarudi hapa. Ukisoma kwenye Waefeso hiyo 5, nyuma yake alikuwa anazungumza kusameheana. Nyuma yake alikuwa anazungumza kusameheana. Mstari wa 31 anasemaje? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Pamoja na kila namna ya ubaya. Maana yake include ubaya wote, weka ndani ya hilo fungu. Sio hasira peke yake, sio uchungu, sio ghadhabu, sio kelele na matukano peke yake. Pamoja na kila namna, and so forth and the others like that, na mengine kama hayo ambayo hapatikani katika pendo. Anasemaje? Tena mwe iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasameheni. Kama na Mungu katika Kristo alivyowasameheni. Mungu aliwasameheje katika Kristo? Angalia. Hivyo, mstari wa 5 sasa, sura ya 5. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao. Angalia, mfuateni Mungu kama, maana yake mmeujua upendo wa Bwana, wa Baba, ninyi mnaopendwa na Baba, muigeni aliyewapenda. Alifanyeje? Kama asema mkaenende katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi, akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Anaonyesha namna alivyojidhabihu kwa ajili yetu. Hiyo ni Yohana 3:16 inaelezewa. Alijitoa kwa ajili yetu. Kama mwana amejitoa, ana display ya kwamba hivyo ndivyo Baba anataka kufanya kwetu. Anatupenda na akajitoa kwa ajili yetu. Anasema mstari wa 17. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana, kumbuka ndiye aliyemwakilisha, Kumbuka ndio mwenye chapa yake na muhuri wake. Tutasoma kwenye Waebrania 1 mstari wa 2 na 3 ya kwamba chapa na muhuri wa Mungu ni Yesu Kristo. Utambulisho wa Mungu 100% ni katika Yesu Kristo. Huyo sasa aliyekuja, alikuja kuokoa. Anasemaje? Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Kwa hukumu sio kazi ya Mungu, bali ulimwengu kuokolewa katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Sio kwa sababu Mungu hampendi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tena ameelezea vizuri. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa maovu. Matendo yanayozungumzwa pale ni kumkataa huyo nuru. Matendo maovu ni kwamba nuru imewashwa na watu wakakimbia gizani. Upendo wa Mungu ni huo, ameweka nuru usijikwae upate uzima wa milele, lakini watu wakachagua giza badala ya kupenda nuru. Kila ambacho watu wanaita hasira ya Mungu au hukumu ya Mungu au kitu ambacho wanahisi ni kibaya anakifanya Mungu, sio Mungu anaye act. Mungu ameweka mahali salama. Ndugu zangu, kaeni hapa ndani ya Kristo kuna usalama. Watu wanasema hatutaki, tunaenda kupambania kombe huko mbele. Wakianguka inaitwa hasira ya Mungu ilikuwa juu ya watu, kwa sababu walimkataa Mungu kwenye mioyo yao. Mungu aliwaacha wafuate njia zao. Kwa Mungu akikwambia hapa pana usalama, ukikataa ukaenda mahali palipo salama, is not God hating you, is you avoiding his love. Ni sawa na mimi nikiwekea chakula mezani, kwa sababu una kiburi kikuu, ukaacha kula siku 3, ukafa, au siku 4, ukafa kwa sababu hujala. It is not that I hate you. Mimi nimeweka mazingira ya kwamba uwe salama ule hapa, ukakaa nje na pale. Hiyo ndo ambacho watu wanaita hasira ya Mungu au hukumu ya Mungu au ambayo wanaona Mungu ndo mtendaji kwenye hiyo hasira. No, pale kwenye hasira ya Mungu ni kutokuamini kwa mwanadamu. Mwanadamu anapochagua kile ambacho Mungu amemwambia ni salama, kwa Yesu ni salama, akasema hapana, sihitaji kwenda kwa Yesu. Sasa ukiangalia kwenye historia ya Agano la Kale vizuri, unaona hilo fundisho likiwa wazi. Usile huu mti, ukila utakufa. Huo ni upendo na kulinda wewe. Ukala ukafa, hasira ya Mungu. Jamani, piteni hivi, msipite hapa. Ukapita hapa, ukafa, hasira ya Mungu. Nyoka wanakuja wanawang'ata Wayahudi, wanakufa. Mungu anasema hapana jamani, angalieni nyoka wa shaba. Wahuni wanasema hatutaki kuangalia nyoka, tunajua wenyewe kujipambania. Wanapambana na majoka, wanakufa. Hasira ya Mungu. Mungu anasema piteni hivi, wao wanapita hivi. Hata leo ukienda kwenye vituo vya mafuta, petrol station, utakuta wameandika sehemu, hata kwenye majengo makubwa na park mbalimbali za starehe wameweka in case of fire, watu wa assemble hapa. Inaitwa assembly point. Wanaandika kwa rangi nafikiri ni ya blue ile. Wanaweka mahali salama. Alafu anakuambia kama moto ukitokea kimbilieni hapa. Maana yake moto hauwezi kufika pale. Lakini wakati moto unawaka, alafu wewe ukakaa mahali ambapo pakitokea mlipuko unafikiwa, sio makosa ya mwenye eneo. Mwenye eneo alikupenda na akataka uhai wako ulindwe, utunzwe, akajenga mahali ambapo in case of fire go there. Matatizo ya moto yakitokea, nenda pale. Hichi ndicho ambacho watu wanachanganya kuhusiana na hasira ya Mungu. Unasema kusoma kwenye kitabu cha Kutoka, watu wote waliokufa jangwani wana tabia moja, kutokuamini. Kutokuamini maana yake Mungu anajua mahali salama anavyowapeleka, wakachagua mahali pasipo salama. Kwa kila mara Mungu anapotaka kutunza wanadamu, anawaelekeza the rescue situation. Nitakupa mifano mingi tu, naweza nikakupa enzi za safina ya Nuhu. Jamani, gharika linakuja. Huo ni upendo wa Mungu. Nuhu aliona neema machoni pa Mungu. Gharika inakuja, ingieni kwenye safina. Wahuni wakasema kuogelea tunaweza. Sisi kupambania kombe tunaweza. Kufanya mambo yetu hapa mjini tunaweza. Masafina kitu gani? Magari yetu yataogelea. Mvua ikaanza kunyesha. Ingieni huku, hawaingii. Nini kinatokea? Inafundisha ya kwamba Mungu ameweka preservation ndani ya safina, lakini kama kawaida wanadamu wanachagua giza kuliko kuchagua nuru. Anasema tazama, nimeweka mauti na uzima mbele yako. Neno nimeweka pale haina maana Mungu ameweka zote pale. Anakufungua kwamba mbele yako kuna mauti na uzima. Alafu anambia chagua uzima upate kuishi. Anasema Mungu anatusumbua uzima, uchaguzi wakati gani? Mimi nachagua hiki. Kama ambapo Hawa Alichagua mauti. Alichagua kudisobey Mungu akifikiri atapata kile ambacho Mungu amesema atawapa bure, kufanana na yeye. Au Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye. Mungu alikuwa hachukii hicho tangu mwanzo. Lakini Mungu akisema hii ni njia, fuata hiyo njia. Kama Yesu ni njia, usitafute njia nyingine ya kumfurahisha Mungu. Usitafute njia nyingine ya kumkaribia Mungu. Usitafute njia nyingine ya kumjua Mungu. Yesu anakuwa standard, the one and the only. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunapata kwa sababu ya watu kutokuwa na ufahamu sahihi kuhusiana na kile ambacho inaitwa hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu tayari iko hapa, sio kwa sababu Mungu hawapendi, kwa sababu watu wamechagua kufuata giza badala ya nuru. Ukiwa gizani utajikwaa. Sio makosa aliyesema na iwe nuru ikawa. No, aliyeita nuru kutoka gizani, watu wakasema tunatosha kukaa katika giza. Hilo ni jambo la msingi sana, ambao ufahamu usipowekwa vizuri inaleta usumbufu usio wa kawaida. Sasa na mambo ya kusema mengi kuhusiana na haya, nataka tupate muda kidogo wa kuangalia. Kwa hiyo tayari tumepewa utambulisho wa Mungu ni katika Kristo. Na kama nilivyosema tangu mwanzo, shida ni utambulisho. Usipojua Mungu anafanya nini, utastruggle na utambulisho wako. Niliwaonyesha hata mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu kwamba afanane naye. Matendo moja, Mwanzo 1:26 hadi 27 hadi 28. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sura na mfano wetu. Katika sura na mfano aliwaumba mwanaume na mwanamke, sura na mfano wake. Kufanana na Mungu, Mungu hakuwahi kuchukia kabisa. Lakini kwenye sura ya tatu kuanzia mstari wa 7, 4 hadi 7, Ibilisi anamtokea pia. Anamwambia Mungu eti Mungu amesema msiale matunda ya bustani. Mungu anawachora, anajua mkila mtafanana naye. What a lie, what a deception. Kwani kufanana na Mungu, Mungu aliwahi kukataa? Ndio alichowaumbia tangu mwanzo. Tumesoma kwenye Yohana, tazameni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wanawe, tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Lakini ulimwengu haututambui. Lakini ulimwengu atakupa identity kama inafanana hiyo. Lakini nakwambia tafuta kwa njia zingine. Anamwambieje? Anajua mkila mtafanana na yeye. Anajua mkila. What is wrong with that? Kwa nini Mungu apate shida na wewe kula ili ufanane na yeye? Mungu ndicho alichokuwa anataka, ila njia za Mungu hazikuwa hizo ambazo adui anawaonyesha. Mungu anataka wafanane naye. Mungu hana shida na ufanano sawa na yeye. Sasa hiyo ni changamoto ambayo iko tangu mwanzo. Utambulisho. Utambulisho. Lakini walivyokula walifanana na Mungu? No. Walijiona wako uchi. Mungu anajiona yuko uchi. Mungu anaanza kuhangaika na namna alivyokuwa anajiona. Mungu ni mkamilifu anavyojiona. Kama lile tunda lilikuwa sahihi, wangejiona sawa kabisa. Wakasema wow, we did it. Lakini wakaanza kukimbia kimbia. Na eventually mauti ilianza kuwaotea. Kwa nini? Walikataa kile ambacho Mungu aliwapa. Utambulisho sahihi. Usile utakufa. Utapoteza identity yako. Utakosa kuchukua kile ambacho nilitaka. Itosha tu kumwamini Mungu tangu mwanzo. Sasa huku kati Yesu alikuja kutupa utambulisho wa Baba. Kwa hiyo ukisoma kwenye Waebrania ambao nilisema tutapitia, kwa nini tunamwangalia Yesu? Kwa sababu utambulisho wote wa Baba ulikuwa ndani ya Mwana. Tumeshasoma kwenye ile. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Niliwaambia maana ya kifua cha Baba ni bosom pale, inatumika pale ambapo maji yanakutana na nchi kavu, muunganiko ambao hautenganishwi. Pale neno ni sawa na kusema Baba yuko ndani yangu na mimi ndiko ndani ya Baba. Hicho ndo matumizi ya neno kifua cha Baba. Kiswahili cha sasa hivi unaona six pack au unafikiria namna hiyo, lakini sicho anachomaanisha kwamba Yesu analala kifuani mwa Baba. Mpaka wengine wanaweka nyimbo za Yesu kuwaweka kifuani mwao, kifuani kwake. Sicho alichokuwa anamaanisha. Ni ukaribu ambao hautenganishwi. Kusoma kwenye TKU anasema mwana amekuja kumfunua Baba, maana yeye ni Mungu na anafanana naye sana kiasi kwamba unapomuona mwana umemuona Mungu au umemuona Baba. Huko ni kuunganika, an inseparable union. Ndio maana kifua cha Baba pale. Sasa ukisoma huko mbele Kwenye Waebrania, waraka kwa Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili ni utambulisho kuhusu Mungu unazungumzwa hapo mwanzoni kabisa. Anasema Mungu aliyesema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi. Anasema mwisho wa siku hizi. Tunasemaga Jesus is the last revelation of the Father. Ni ufunuo wa mwisho wa Baba. Kwa hiyo sio visehemu, sio katika sehemu mbalimbali. Ukisoma matumizi ya Kigiriki ya sehemu mbalimbali na njia mbalimbali ni polutropos and polumeros. Ni mifano mbalimbali au portion mbalimbali kwa namna mbalimbali, methods mbalimbali. Lakini Yesu ni namna moja iliyokamilika na method moja iliyokamilika. Ni sawa na unifahamu mkono, mwingine akanifahamu kichwa, mwingine ananifahamu tumbo, mwingine ananifahamu. Sasa tuseme kila nabii anafahamu sehemu ya Mungu. Kila nabii anafahamu sehemu ya Mungu. Lakini Yesu alipokuja ameleta utambulisho wote wa Mungu. Huhitaji tena kuwa unafahamu tu kichwa cha Mungu, mkono wa Mungu, tumbo la Mungu. Yesu ni ukamilifu, utambulisho 100%, labda utaelewa hapo kuhusu Mungu. Kiasi kwamba unapomuona Yesu, ukisema nimemuona Yesu, ukaulizwa umemuona Mungu, ukisema sijamuona, inakuwa inachekesha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni utambulisho wa Mungu 100%. Na naweza kuonyesha baadhi ya mistari hapa. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana, sio kwa njia ya manabii, katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa mangapi? Yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Anasema Yesu alikuwepo tangu mwanzo, sio hajaibuka hapo kati. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Yesu ni mng'ao wa utukufu wake. Jesus is God's glory na chapa ya nafsi yake. Chapa ni inatumika kwenye utambulisho, identity yake 100%. Ukisoma kwenye King Amplified anasema he is a complete revelation. He is the perfect imprint. Ni iliyo kamili kabisa. Sio visehemu, sio portion of truth. Ni complete truth of God the Father. Yesu. Sasa hilo ni la msingi sana kujua. Kwa hiyo utambulisho wa kwanza ni kujua namna alivyofanya. Ni kumjua yeye ni nani. Kwa kama Yesu ni mbovu, basi Mungu atakuwa mbovu. Kama Yesu ni mwema sana, basi Mungu atakuwa mwema sana. Kama Yesu ni mwovu, basi Mungu atakuwa mwovu. Kama Yesu alitenda maovu, basi na Baba ni mtenda maovu, kwa sababu Yesu amekuja kumfunua. Angalia kwenye Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14. Yohana alikuwa anaeleza kuhusiana na uhusiano au utambulisho wa Baba ndani yake. Anasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huwezi kusema kitu kwa ujasiri huo tena kwenye jamii ya Wayahudi kama wewe sio Mungu. Nataka watu wakuamini. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Imani ya Mungu ni imani ya Yesu. Yaani ninapomwamini Mungu, nikisema namwamini Yesu, sijatenda kosa lolote. Kwa sababu kumwamini Yesu ni kumwamini Mungu. Angalia, ukienda kwenye mstari wa 3 anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Ina maana Mungu anataka tuwe kwake, lakini Yesu anasema mkiwa kwangu mko ndani ya Baba. Unajuaje? Mstari wa 4 alisema nami niendako mwaijua. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukisoma matumizi ya njia hapa ina sound kama barabara, lakini hapa ni lugha ya access, lugha ya kumpata, kumfikia. Kwa nikimfikia Yesu nimemfikia Mungu. Najuaje? Angalia, kama mngalinijua. Ukisoma mstari wa 6, mstari wa 7 anasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba. Kwa Yesu anasema mtu anayemjua yeye anamjua Baba. Kwa ufahamu kuhusu Mungu unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Full stop. Tena ufahamu ulio kamili sawasawa na Ibrania 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufahamu ulio kamili, perfect knowledge of God, perfect revelation of God is in Christ.
Ufahamu kamili kuhusu Mungu uko ndani ya Yesu Kristo. Unajuaje? Angalia kwenye mstari wa 7. Kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba. Filipo akadakia akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Ni kama usituzungushe, nataka kumuona Baba. Sasa angalia jibu la hilo swali, alafu utumie akili yako vizuri. Angalia jibu la hilo swali, alafu utumie halmashauri ya kichwa chako vizuri. Kama iko likizo, kirudishe kazini. Ifikiri vizuri. Nini jibu la hili? Nionyeshe Baba, alafu jibu alilopewa ni lipi? Akasemaje? Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, hata wewe usinijue Filipo? Mimi nimesema nionyeshe Baba, unanijitambulisha wewe. Yesu anasema hivi, nimekuwa na wewe siku zote na usinijue. Ina maana Yesu ndio utambulisho wa Baba. Mtu akisema nataka kuona Baba, Yesu akija ni Baba amekuja. Kwa hiyo Yesu tunaweza kusema kwa lugha rahisi ni Baba katika mwili ulimwenguni. Kwa hiyo huwezi kumuona Yesu ukasema nionyeshe Baba, kwa sababu aliyemuona Yesu amemuona Baba, kwa sababu Baba ametambulishwa katika Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa Imanueli. Imanueli maana yake Mungu aliyeko katikati ya wanadamu. God with men or God among men. Mungu yuko duniani anatembea pamoja na wanadamu. Ndicho ambacho kimefundishwa na akina Musa tangu zamani. Ndio maana ya hema ya kukutania, nijengee mahali nipate kukaa katikati yao. Hii ni prophecy ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndio maana Isaya 7:14, Isaya alitabiri vizuri akasema, Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, asema naye atazaa mwana, naye mtamwita jina lake Imanueli. Imanueli ndo Mungu pamoja, Immanuel, Mungu pamoja na wanadamu, God among men. Ukisoma kwenye Isaya 9 mstari wa 6, alirudia habari hiyo hiyo kwa namna nyingine kuonyesha kwamba Mungu anaweza akaja katika umbo la mwanadamu na akawa ulimwenguni, akala ugali na maharage kama kila mtu, lakini bado status yake ni Mungu, amekuja atusaidie. Tumezoea kusoma habari hizi wakati wa Krismasi, maybe mwaka huu tutasoma pia. Lakini mstari wa 6 kwenye sura ya 9 ya Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Angalia ubinadamu, mtoto amezaliwa. Hiyo ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, bado ni ubinadamu unatajwa. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Angalia huyo utambulisho. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Imeanza kama mtoto, mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa Mungu mwenye nguvu aliwahi kuwepo duniani katika mwili, akaja kama mtoto kabisa, tena akazaliwa na bikira. Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Angalia huu utambulisho, Baba wa milele. Baba yangu sio baba wa milele. Baba wa milele ni tabia ya Mungu, ni uwezo wa Mungu. Na ndio maana anaambiaga watu Mungu ni baba wa milele, ndio maana anazaa watoto wanaodumu milele, sio temporary children, na anawapa uzima wa milele. Ndio maana akasema maongeo, mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi ya Daudi na katika ufalme wake, kuthibitisha kutegemeza kwa hukumu na haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaolitenda haya. Ameshasema tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo anasema Mungu wa milele, kuna siku ata interrupt time, ataingia katika muda, atachukua mwili katika ulimwengu. Mungu hakai katika muda, ila anaweza kuingia katika muda at a time, akawa mwanadamu, akasikia njaa kama wanadamu, lakini bila kubadilisha identity yake kama ni Mungu. Ili moja, atufundishe kuhusu Mungu; namba mbili, atukomboe kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu kuchukua mwili amekuja kwa ajili ya kazi hizo mbili. Namba moja, ili tukimuona tumjue Baba, ili tusitembee tena kwenye confusion ya Mungu ni nani, na matokeo yake tusitembee kwenye confusion ya sisi ni nani, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu na mwana anatakiwa kumimic, kuiga tabia ya baba yake anayemfahamu. Na Yesu Ni perfect representation of who God is. Hii jambo la msingi sana. Kwa utambulisho wetu ni katika Kristo. Katika Kristo ndipo kulipo na utambulisho wa Baba. Jambo rahisi, ufunuo wa Kristo ukija, unamtambua Mungu. Ufunuo wa Kristo ukija, unajitambua wewe mwenyewe. Kwa sababu ndani ya Kristo ndivyo tunapomfahamu Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ndiye amemtambulisha Baba. Lakini pia ndani ya Yesu Kristo ndivyo tunavyojitambua sisi wenyewe, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu na alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu, hata kama ulimwengu haututambui. Ni jambo la msingi sana. Kwa nataka niongezee jambo lingine hapa kabla ya kuendelea. Kwa tayari Mungu anataka tuwe familia moja na yeye. Kusoma huku chini anasema kuhusiana na yeye na Baba. Anasema mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Nanyi hata milele. Ndio Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi, anawaambia wanafunzi wake, mnamtambua maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa Yesu alikuwa anazungumza habari za yeye alikuwa anatambulika katika mwili, lakini baada ya ufufuo atakuwa katika roho na ataitwa Roho Mtakatifu. Ngoja niseme kitu hapa alafu taendelea huko mbele. Kwa hiyo Mungu Baba kama source akaitwa Mwana kama utambulisho alipokuja katika mwili, alafu Roho akitenda kazi katikati ya waamini. Mnamtambua kwa sababu mnamuona, lakini baadaye atakuwa ndani yenu. Wakina Petro alielewa mamlaka na utendaji wote wa Yesu ulikuwa ndani yao kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu sio sehemu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe akiwa ndani ya mwamini akitenda kazi. Mwana sio sehemu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe akiwa katika mwili. Baba ni utambulisho wa kama source ya kila kitu kinachofanyika kuanzia hapo. Sababu matumizi ya Baba inatumika kumaanisha chanzo cha kila kitu. Kwa unamuona Baba katika Mwana, unamuona Baba katika Roho. Huo wote ni utambulisho wa Baba. Sasa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Yohana tayari anatuonyesha kusoma kwenye mstari wa 20 anasemaje? Bado kitambo kidogo, 19, bado kitambo kidogo, 14:20 Yohana, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua kwamba mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Angalia hiyo combination. Ukiingia ndani ya Yesu Kristo, uko ndani ya Baba, Baba yuko ndani yako, Yesu yuko ndani yako. Huo muunganiko ndo jambo la ajabu kabisa kwa kutokea. Maana yake mtu anayemwamini Yesu Kristo ni makao ya Mungu. Moja, mtu aliyemwamini Yesu Kristo yuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa tayari yule mtu yuko ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko ndani yake, Baba yuko ndani yake. Hiyo ndio inaitwa Roho Mtakatifu katika utendaji. Sasa Mungu anataka nini? Angalia kwenye Yohana 2:11 na Waebrania 2:11, turudi kule. Waebrania 2:11. Soma Waebrania 2:11 akizungumza habari za utambulisho wetu. Anasema maana yeye atakasaye, huyo ni Yesu Kristo. Kwa sababu ukisoma juu 10 anasemaje? Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, huyo ni Yesu, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. 11, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa ambao ni wanadamu wote pia watoka kwa mmoja au wana asili moja. Ndio maana akasema kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Huu ni utambulisho, ndugu waliotoka kwenye tumbo moja. Sisi zote, sisi na Kristo tuna utambulisho mmoja, na Kristo ana utambulisho wa Mungu, au Mungu anatambulishwa katika Kristo. Kwa lugha rahisi, tunapomfahamu Kristo tunamtambua Mungu. Tunapomfahamu Kristo tunajitambua sisi ni nani. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo aliendelea hata kusoma kwenye ile Yohana 15, akaanza kusema baba yangu ni mkulima na mimi ni mzabibu na ninyi mna matawi, kaeni ndani yangu. Huo wote ni muunganiko. Unaona hata baba alivyopangwa pale, origin mkulima, mti Yesu Kristo, alafu Matawi sisi. Anatumia hiyo lugha ya picha ili uone ya kwamba we are not separate. Sasa kwa anatumia matawi ya mzabibu kufundisha asili yetu. Kwa hiyo kama Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi yake, ina maana sisi tuna asili sawa na Yesu Kristo. Kwa hiyo ni katika Kristo ndio tunatambulika. Tusipomjua Kristo hatuijui asili yetu ya kweli. Tunajua natural asili yetu ya baba zetu ya kidini tuliopewa na makabila, tuliopewa na kitaifa, tuliopewa, lakini hatujui asili yetu katika Mungu, which is a very important identity. Sasa ukisoma katika Waefeso anatumia, ukisoma kwenye nyaraka wametumia sana matumizi ya ndani ya Kristo na katika Kristo, kwa sababu ndio utambulisho wetu. Kama Mungu katika Kristo alivyofanya, ili tuweze kufanya hivyo. Angalia Waefeso 2:10. Waefeso 2:10. Anazungumza kuhusu nafasi yetu. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo. Kiumbe kipya ni kiumbe kilichoumbwa katika Kristo. Hiyo sio kilichozaliwa na mama yake au na baba yake, no, no, no. Ni kuumbwa upya katika Kristo. Sasa hii ni nini? Ni asili yetu ndani ya roho zetu. Ndio maana Yesu wakati anamfanya Nikodemo juu ya kuzaliwa mara ya pili, alihakikisha kwamba anaelewa kwamba hazungumzi uzazi wa kimwili. Kwa sababu alimwambia mtu asipo, Yohana 3, mtu asipozaliwa kwa maji, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akasemaje, mtu awezaje kuzaliwa tena akiwa mzee? Akamwambia sizungumzii hayo, nazungumzia kuzaliwa kwa maji ambako ni kuzaliwa kwa roho. Pale na ni neno la Kigiriki kai, ambayo maana yake ni kuzaliwa, ni maelezo ya kilichozungumza, kuzaliwa kwa maji na kai, kuzaliwa kwa maji ambako ni kuzaliwa kwa roho. Anasemaje? Hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Akaelezea pale chini yake, akasema mimi nilikuwa nazungumzia mambo ya nje, kufundisha mambo ya rohoni. Anasema maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na utambulisho wa mtu sio mwili wake, mwili ni boksi. Utambulisho wa mtu ni ndani ya roho yake. Na ndio maana akaanza kuzungumza habari za mimi naongea mambo ya rohoni. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 6:17, kilichoungwa mimi na Kristo ni roho yangu, sio mwili wangu. Japo kwa mwili unabeba roho yangu. Wakorinto wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa ile image, sura na mfano wa Mungu ni roho wa Mungu ndani yetu, sio hii sura. Kama Mungu angekuwa na sura na mfano wa kila mtu ulimwenguni kwa maana ya muonekano wa nje, wote tunafanana na Mungu kwa sura zetu. Ile sura inazungumza image of God, which is the spirit of God in us. Ni sura ya Mungu ambayo ni roho wa Mungu ndani yetu. Hiyo ndio Biblia inavyotafsiri sura na mfano wa Mungu, ni roho wa Mungu ndani yetu. Sasa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tumeumbwa katika Kristo. Hiyo ndio kiumbe kipya. Ndio maana ukirudi nyuma kwenye Wakorinto wa pili 5:17, juu yake kwenye 16 amezungumza kitu cha msingi sana pale. Akizungumza habari za Kristo na utambulisho wake, na sisi na utambulisho wake, na namna tunavyopaswa kutambulishwa. Utambulisho wetu sio mionekano kabisa, sio kabila letu kabisa, sio taifa letu kabisa. No, utambulisho wa mwamini ni Kristo. Unajuaje? Ndio maana hata ukisoma kwenye Ufunuo 5 kuanzia 8 pale mpaka 10, anasema ulimnunulia Mungu kutoka kwenye kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Maana yake ili wawape identity mpya, nao kawafanya kuwa wafalme na makuhani. Hiyo priesthood na kingship ni utambulisho mpya katika Kristo. Ndio maana akasemaje kwenye Wakorinto wa kwanza 5:16, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili kwa sababu tulimemuona. Lakini akasemaje? Lakini sasa hatumtambui hivi tena. Akasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Neno ya kale hapa sio mambo aliyofanya jana, ni asili. Utambulisho wa kale umepita. Kumbuka alivyotoka pale juu, hatumtambui tena. Maana yake hiyo kale imepita. Kwa mwanadamu alivyo ana utambulisho wake wa kale, Aliyopokea kwenye jamii yake, aliyopokea kwenye mazingira yake, aliyopokea kwenye nchi yake, aliyopokea kwa watu waliompa, lakini wakiwa ndani ya Kristo anapokea utambulisho mpya, na haianzi kwenye mwili, inaanza ndani ya roho yake ambayo inaweza kuaffect mwili wake. Hata imekuwa mtu akiwa wapi ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Siku ulipookoka sura yako ikabadilika. Kwa kiumbe kipya sio muonekano wa nje. Kiumbe kipya ni hali ya roho ya mtu iliyobadilishwa kwa kuunganishwa au kwa kuvuviwa au kwa kupewa roho wa Mungu. Kwa mwanadamu asiye na roho wa Mungu ni kama mtu aliyepungukiwa mbele za Mungu kwa sababu hana asili ya Mungu. Ndio maana Yesu akasema mtu aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ina maana yale maisha ambayo Mungu anatoa ni zaidi ya kupumua. Ni roho wa Mungu ndani yako, na roho wa Mungu huwezi kuua kwa kutumia mauti, kwa sababu roho wa Mungu alishinda kifo na mauti Yesu alipofufuka. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba roho wa Mungu hawezi kushindwa na mauti. Ndio maana katika ufufuo wa baadaye miili yetu itafufuliwa na huyo roho aliyeko ndani yetu. Ndio maana muhimu kama mtu anataka kujiandaa na unyakuo, maandalizi ni moja tu. Mwamini Bwana Yesu, atakupa roho wake, ataungana na roho wake, mtakuwa kitu kimoja. Mauti haiwezi kuzima ufufuo wako siku ile. Lakini kama umwamini Yesu Kristo, ujapokufa unakuwa umepotea. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa maana jinsi Mungu alimtuma mwana ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee, shall not perish. Kwa hiyo perishing is a lack of the spirit of God. Kupotea ni kwa sababu hauna roho wa Mungu. Hauna roho wa Mungu kwa sababu haumwamini Yesu Kristo, unatembea katika jitihada zako. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo utambulisho wa mwamini yote ni katika Kristo. Angalia Kolosai 3:3, habari nikuonyesha na hapa. Kolosai 3:3. Anasema kitu hicho hicho Paulo. Kwa Kolosai 3 mstari wa 3 anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maana yake tuko pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Hapo ndipo uhai wetu ulipo. Hapo ndipo utambulisho wetu ulipo. That's very important. Ukirudi 2 Wakolosai 2:9 hadi 10, amerudia habari hiyo hiyo 9 hadi 10, akizungumza utambulisho wetu na Kristo. Asema maana katika yeye, hapa ni Kristo anazungumzwa, unakaa ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Asemaje? Nanyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi. Mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Mmetimilika katika Kristo. Ni katika Kristo. Kwa kama nimetimilika ni kwa sababu niko ndani ya Yesu Kristo. Ukirudi hiyo ni 2:9. Ukirudi 1:19. Anasemaje? Kwa kuwa katika yeye Kristo ilipendeza utimilifu wote ukae. Ukichanganya hiyo 19, 1:19 na 2:9 unagundua nini? Ya kwamba utimilifu wote wa Mungu umekaa ndani ya Yesu Kristo. Na sisi tumetimilika kwa sababu tuko ndani yake. Kwa alivyo Kristo ndivyo tulivyo. Actually, mwandishi wa Paulo kwa Waefeso asemaje? Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo. Kwa utambulisho wetu ni Kristo, mwenendo wetu ni kama Kristo, na maisha yetu yanatakiwa yafananie Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo asili yetu. Kwa hiyo anapotuambia tutazame ni kwa sababu asili yetu iko hapo. Labda nisome ile Waefeso ambayo nimetaja, Waefeso 1 mstari wa kwanza hadi 13. Nitasoma kwa haraka hapa afu tutaangalia baadhi ya vitu. Sasa Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Anasemaje? Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu. Angalia, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa mtu aliyeko ndani ya Kristo amebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana yake hiyo ni asili ya ndani, sio muonekano wa nje. Kwa hiyo ina maana muamini anaweza akawa hana gari lakini amebarikiwa kwa baraka za rohoni. Hizi sio baraka za mwilini. No.
Ni asili yake ya ndani, ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye ili tuwe watakatifu. Kwa mtu aliye ndani ya Yesu Kristo au katika Kristo ni mtakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hiyo ni asili alionayo mwamini. Asemaje? Ili tufanywe wanawe. Asema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe. Muona wana wa Mungu pale, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo. Na usifiwe sawasawa na urathi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake, ambaye alituneemesha katika huyo mpendwa, huyo mpendwa bali Yesu Kristo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi tunao kwa sababu tumebarikiwa baraka za rohoni, tuko ndani ya Kristo, ni watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Naye alituzidishia hiyo katika hekima ngapi? Yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na urathi aliyokusudia katika yeye huyo. Hivi vyote ni Mungu amefanya mwenyewe, ni katika yeye, katika Kristo, sio katika wewe. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, katika yeye huyo na katika yeye na, naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi nasi, ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. 12. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulishika neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Anaeleza production ya Yesu Kristo ili tupokee mambo mazuri. Hayo mambo yote, mtakatifu, msafi, asiye na dhambi, asiye na waa, mwenye bahati, ni tabia za Kristo kabisa. Zote ziko ndani ya mwamini, kwa sababu mwamini utambulisho wake ni katika Kristo. Hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo tumesema, kwa hiyo kama asili ya mwamini kwa 100% ni Kristo. Angalia kwenye Waefeso hiyo 2:5. Nataka niende jambo alafu nitwende mbele. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa na neema. Tumehuishwa pamoja na Kristo. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kwa kile ambacho kinaitwa akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ni ndani ya Yesu Kristo. Kwa tuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa ukimuona Yesu unaniona mimi, kwa sababu niko ndani yake. Kwa ninao utambulisho wa Kristo 100%. Ndio maana Yesu tulisoma kwenye hiyo Yohana 14:23 alituonyesha kitu cha msingi pale. 14:23 akasemaje? Akasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, nami na Baba yangu atashika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Huo ni utambulisho tayari. Yuko ndani yako. In fact, yeye yuko ndani yako na yuko ndani yako. Huo ni muunganiko. Ndio maana akasema kwenye mstari wa 20, siku ile ninyi mtatambua kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yote hiyo ni kuwa ndani, ndani, ndani. Yeye ndani, sisi ndani. Hiyo ni muunganiko wa ajabu sana. Ni sawa na kuchanganya sukari na maji utengeneze chai. Wewe nini kipo ndani ya kingine? Au uchukue maji haya na maji haya, ukichanganya useme maji haya yako ndani ya maji mengine. Yote yameshakuwa kitu kimoja. Maji yako ndani ya maji na maji yako ndani ya maji. A iko ndani ya B na B iko ndani ya maji, ndani ya A. Huo ndo muunganiko tulionao katika Kristo. Na ni vizuri kujua huu utambulisho. Kwa hiyo tunaweza kusema ukimjua Yesu umemjua Baba. Ndio. Ukimjua Yesu umemjua yeye mwenyewe. Ndio. Kwa sababu Yesu na Baba ni kitu kimoja. Ukisoma kwenye Yohana, hata Yohana 10 tu, pale alipokuwa anazungumza juu ya uzima wa milele, ameelezea juu ya umoja huo. Yohana 10:28 ikianza pale. Kuanzia mstari wa 28. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Yesu anasema nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Anasema Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Angalia, mimi na Baba tu moja. Kwa basically mkono wa Yesu ni mkono wa Baba. Yesu akupa uzima, ni Baba amekupa uzima, kwa sababu yeye na Baba tu umoja. Ukimuona Yesu anatenda, ni Baba anatenda. Kwa utambulisho wa mwamini sio wa asili, asili katika mwili, kabila alilotoka, jamii aliyozaliwa, wakati aliozaliwa, miaka aliyozaliwa, nchi aliyozaliwa, sio wa kikabila, sio wa kitaifa, sio wa ukoo, sio wa umri, sio nyakati katika ulimwengu. Utambulisho wangu sio millennial, utambulisho wako sio lost generation, sio nini, sio Gen Z, sio alpha. Utambulisho wako ni Kristo. Kristo. Kwa kazi ya kwanza ya adui sasa ujue ni kupa utambulisho usio wako katika Kristo, kutwist utambulisho wako katika ufahamu wako, kukufanya upotezee utambulisho wako. Mambo matatu: kukupa utambulisho usio wako katika Kristo, kutwist utambulisho wako katika ufahamu wako ili usijue inapopaswa kujulikana, kukufanya upotezee utambulisho wako. Na ndio maana kabla sijaenda mbele, ndio maana kila ukisikia utambulisho fulani, kuna tabia fulani inategemewa na aliyekupa huo utambulisho. Mfano, ukisikia tu wewe ni Masai, wewe ni Mpare, wewe ni Mmeru, wewe ni Msukuma, wewe ni Mnyakyusa, kama umeendorse kwamba hizo ndo huo ndo utambulisho wako, kuna aliyekuita anategemea utende vizuri. Kwa mfano, wakati watu mjini huko anachagua watu wa kulinda mageti, watawatafuta Wamasai na wanatambua kwamba Masai ni mwaminifu kabisa, hawezi kuiba. Na Wamasai wakifika mjini wanakuta huo utambulisho kwamba Wamasai hawaibi, lakini huko porini wanaiba ng'ombe. Lakini kwa nini huku mjini wana utambulisho fulani, hawaibi hela? Lakini sio kwamba sio wezi, wako ambao kuna Wamasai waaminifu kabisa, hasa waliojitambua katika Kristo. Lakini ukisikia tu Masai, kuna picha mtu anakuwa nayo, kuna tabia mtu ana endorse. Mpare, Mchaga, ukisikia Mpare unawaza kitendo gani? Ukisikia Mnyakyusa unawaza nini? Ukisikia Mchaga unawaza nini? Ukisikia Mnigeria, hata kwenye mataifa, ukisikia Mtanzania unawaza nini? Mnigeria unawaza nini? Ukisikia sanguine unawaza nini? Ukisikia nyota yangu ni Sagittarius au Pisces au nyoka nini, samaki au nge au mapacha Gemini, unawaza nini? Ule wote ni utambulisho unaotafuta, nisikize vizuri, unaotafuta kukudrive into a certain direction. Mimi ni sanguine, ndio maana naongea ongea ovyo hata muda unavyotakiwa kunyamaza. Jana nilikuwa na chat na rafiki yangu nimesoma naye shule ya msingi, alikuwa anasikiliza kwenye interview moja kwenye redio, akasema ulikuwa mpole sana shule ya msingi, imekuwaje unaongea namna hiyo kama kasuku kwenye redio? Like how comes unahojiwa unaongea? Hakuwahi kuwaza kwamba mimi siku moja nita bust out na kuanza kuwa nazungumza hata namna hii. Alijua mimi nilikuwa naona aibu. Ningeweza kubeba huo utambulisho kwa sababu shule ya msingi waliniambia mimi ni mpole sana. Na ni kweli nilikuwa mpole sana, hata ukitaka kunyang'anya kitu changu unanyang'anya kirahisi tu. Kuna jamaa mmoja nilikuwa nikileta mahindi ya kuchoma, alikuwa nikifika tu anakagua mfuko wangu wa spoti kule ndani, anatoa ile mahindi anakula sehemu kubwa, anikatia kidogo, au akiamua kwenda nayo na hamna kitu nitafanya. Kwa hiyo nilikuwa natambulika kama mpole sana, haongei. Sijawahi kuandika kwenye daftari la wasumbufu darasani. Sababu nilikuwa mpole. Nilikuwa mpole. Like what happened to me? Kumbe ningeweza kubeba utambulisho kwamba mimi sio mwongeaji. Mimi sio mwongeaji. Nashangaa leo kuambiwa kwamba nikiwa shule ya msingi nilikuwa siongei. Lakini imagine hiyo label ningeibeba kwamba huyu hata kamera hawezi kuface. Kwa hiyo mtu niliyosoma naye shule ya msingi nikiitwa mahali nikahojiwe atakataa. Anasema kwa sababu anajua utambulisho niliokuwa nao, yule hawezi kuongea. Kwa watu wanabeba labels, wanabeba images ambazo zimepewa na jamii, zimepewa na peer groups, zimepewa na rika, zimepewa na utamaduni, zimepewa na kabila lao kama identity yao. Lakini hatuna general identity kuhusiana na tabia na mienendo ya watu ambayo haiwezi kubadilika. Wakifundishwa vizuri kwenye neno la Mungu, utambulisho wao.
Kwa hili ni la msingi sana na nimetaka ni clarify leo ili nimalize kwa kusema ufahamu wetu katika Mungu ndio unaoamua mwenendo wetu. Si huwezi kusema mimi nilivyo nina hasira za karibu sana, wakati Kristo hana hiyo hasira ya karibu. Na anasema kwenye Waefeso 4 kuanzia 31, uchungu wote na ghadhabu na matukano na kelele na kila namna ya ubaya ziondoke kwenu. Iweni wafadhili kwa ninyi, mkasameheane. Mimi siwezi kusamehe. No, umejifunza kwa nani ya kwamba huwezi kusamehe, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sehemu mojawapo ya maombi ya ukuaji wa kiroho ni ili usaidie wewe uenende sawasawa na utambulisho wako, utembee sawasawa na mambo yote mema ulio nayo katika Kristo. Filemoni 1 mstari wa 6, Paulo anamwombea mwenendo Filemoni. Nataka nimalize hapa na nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Paulo anasemaje kwenye mstari wa 6? Anasema ili kwamba, anamwombea, ukianza mstari wa 4, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa nini? Kila kitu chema kilicho kwetu. Wapi? Katika Kristo. Kwa ukijua una nini, kuna nini katika Kristo ambacho hicho hicho katika Kristo, Kristo yuko ndani yako, basically ndio ulicho nacho hicho chema. Lengo ni kuweza kushirikisha, kukoinonia, kusambaza, kuziachia kwa watu wengine, ili wengine washirikishwe sehemu ya imani yetu, mwenendo unaotokana na asili yetu katika Kristo. Je, unavyoishi ni kama Kristo kama leo Yesu angekuwepo kwenye hiyo ndoa, angeishi kama wewe na huyo mume au na huyo mke? Kama Yesu angekuwepo hapo ulipo leo, angefanya mambo unayofanya, angepanga mipango aliyofanya, angeweka priority tunazoziweka. Tunamaanisha nini? Ukitaka kujitazama, ukitaka kutazama mambo wakati wote kwenye maisha yako, tazama Kristo alivyofanya. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mwigeni Mungu. Utambulisho wa Mungu ni katika Kristo. Baba amekubariki sana. Ninaomba na kupokea kwamba unapojifunza masomo haya, unaanza kujiona kama Mungu anavyoona katika Kristo. Unaona wema wote wa Kristo, unaona kazi ya Kristo, unaona utendaji wa Kristo, unaona mamlaka ya Kristo, unaona uwezo wa Kristo ukiwa una manifest ndani yako na unaonekana katika ulimwengu. Katika jina la Yesu, enenda kwa ushindi na uendelee kuishi kwa utambulisho mpya ulionao katika Kristo. Mungu ayaondoe makorokoro kwenye ufahamu wako ya utambulisho wa kidunia, kwa sababu utambulisho wako wa kimungu dunia haikubali, lakini wewe usiukatae utambulisho wako, bali uishi. Katika jina la Yesu, amen. Hadi wakati mwingine.